Asante kuangalia Wafupi Media. Ili uwe wa kwanza habari zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Chama ameonekana akivaa kitambaa cha unahodha kwa siku za hivi karibuni. Nikasema tumtafute Ahmed Ally ambaye amesharejea hapa Tanzania atuambie Chama ndio nahodha rasmi wa kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 22-23.
Hapana, bado kitambaa ni cha nahodha JohnBocco, lakini tangu tumefika Misri JohnBocco alicheza mchezo mmoja dhidi ya Ismailia na hakupata nafasi katika michezo mingine mitatu. Kwa hiyo katika hiyo michezo mingine mitatu kitambaa cha nahodha kimekuwa kikizunguka. Kuna wakati anavaa Rasto Nyoni, kuna mechi amevaa Chama. Imekuwa ikizunguka namna hiyo kwa wale wachezaji ambao ni wazoefu, na haina maana ya kwamba kitambaa cha nahodha kimehama kwa JohnBocco, japo mwalimu ana nafasi ya kufanya mabadiliko kuona kulingana na kile ambacho yeye anakiona kinafaa kwa namna ambavyo amekaa na wachezaji.
Naam, jana mmecheza pia mchezo wa kirafiki mkiibuka na ushindi wa mabao 2-0. Najua umesharudi Tanzania, lakini vipi ripoti huko kutoka kwa mwalimu nchini Misri?
Ya, ulikuwa ni mchezo mzuri na ulikuwa ni mchezo wa mwisho. Kwa hiyo mwalimu alikuwa akicheza mchezo huo akiangalia yale ambayo ameyafanyia kazi kwa muda wa wiki mbili, ni kwa namna gani vijana wake amewaingia, lakini vile vile makosa yaliyofanyika katika mchezo wa mwisho ni kwa namna gani yamefanyiwa kazi. Kitendo cha kupata ushindi maana yake ni kwamba sehemu kubwa ya makosa ambayo ameyafanyia kazi mazoezini yameonekana kuzaa matunda. Kwa hiyo ripoti kamili ya mwalimu tutaipata akirudi, lakini inaonekana kwa dhati ya kwamba kuna mabadiliko makubwa ndani ya kikosi chake.
Kikosi kinatarajiwa kurudi lini hapa Tanzania? Mtakuwa mna mchezo wote mwingine wa kirafiki au jana ndio wa mwisho?
Kikosi kinatarajia kurejea nchini hapa tarehe 4 majira ya mchana, na mchezo wa mwisho atakaocheza kirafiki itakuwa kwenye Simba Day. Kwa hiyo kwa sasa hakuna mchezo mwingine wa kirafiki.
Tadeo Lwanga, Meddie Kagere, Chris Kope, Mushimba Mugalu, mmeshamalizana nao?
Ya mazungumzo yamefikia pazuri, na ndani ya siku mbili hizi kama si leo tutatoa taarifa rasmi ya nini kimefikiwa kuhusiana na wachezaji hao, lakini nikiri pia kwamba kila kitu kimeenda vizuri baina ya wachezaji hao na klabu ya Simba.
Walikuwa bado na mikataba na Simba?
Yes, wote watatu bado walikuwa na mikataba na
Imeonekana kama kikosi kinapwaya Ahmed. Watu wanataka kufahamu hao wachezaji wengine wapya wanatambulishwa lini?
usajili ukikamilika wachezaji wote watatambulishwa, wala watu wasiwe na wasiwasi, na kikosi hakiwezi kupwaya kwa sababu wachezaji waliosalia hawazidi wawili. Kwa hiyo waliopo wanaweza wakafanya kazi wakati huo tukisubiri ukamilifu wa hao wengine.
Manzoki anakuja kucheza na Yanga hapa Vipers, vipi?
Swala lake bado linaendelea kufanyiwa kazi. Kwa hiyo kuja kucheza na Yanga haina maana kama ina unafuu wowote. Sisi tunaendelea kuhangaika na Vipers na itakavyokuwa basi tutajulishana.
Kwa hiyo wana Simba waendelee kujiramba kwamba Manzoki anaweza akatua msimu huu.
Mazungumzo yakienda vizuri.
Kwani mpaka sasa anakwenda vibaya?
Ya bado mambo hayajakaa sawa sawa.